Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Haya, kumekucha tena na taarifa motomoto mbalimbali ambazo zinaendelea kukujia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Klabu za Simba pamoja na Young Africans msimu huu zimeonyesha kabisa kwamba hazina masihara baada ya kuamua kufanya usajili mkubwa ili kuwa na vikosi vipana. Na Simba tangu mwanzoni mwa msimu walikuwa wakitamba kwamba wana vikosi viwili baada ya kudaka saini za nyota kadhaa akiwemo Francis Kahata, Sharaf Eldin Shiboub, Deogratias Kanda, Ibrahimu Ajibu Migomba, Beno Kakolanya, Miraji Athmani Shevchenko pamoja na Wabrazil watatu ambao ni Gerson Fraga, Wilker da Silva Henrique pamoja na Tairone Santos da Silva ambao walisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili wa mwezi wa Julai mwaka 2019. Wakati huo upande wa Young Africans nao waliamua kufanya kufuru ya usajili wa nyota kama Patrick Siboma na PS Mashine Papi, Sadney Urikhob, Isa Bigirimana, Walcott Juma Balinya, David Molinga, Falcao Mwili Jumba, Mapinduzi Balama Kipenseli, Ali Mtoni Sonso, Ali Ali Faruk Shikalo na dirisha dogo wakapambana kuweza kupata saini ya Ditram Nchimbi ambaye ni mchezaji mzaa na baadhi ya wachezaji wengine ambao walisajiliwa na kikosi hicho cha Jangwani. Usajili mkubwa kwa timu zote mbili unazaa ushindani mkubwa wa namba ama kuweza kuhakikisha kwamba nani ambaye anatakiwa kuanza na nani ambaye anatakiwa kubakia benchi, na ukizubaa tu imekula kwako. Na sasa hebu tuangazie timu hizi mbili namna ambavyo zitakavyokuwa na ushindani kwa wachezaji, yani ndani kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe wachezaji, namna ambavyo watakuwa wanashindana, lakini pia zitakavyoweza kuwaingiza wachezaji wake katika vita ya namba, nani aanze na nani abaki benchi ama nani ambaye anatakiwa kuweza kukalia benchi. Sasa tuanzie pale wapi? Tuanzie mitaa ya Twiga na Jangwani ama tuanzie Msimbazi na Kariakoo pale kwa mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club, lakini sio mbaya, hacha tuanzie hapo hapo mitaa ya Twiga na Jangwani. Mitaa Twiga na Jangwani, Ditram Nchimbi alisajiliwa, lakini pia wakati huo huo anapambanishwa ama mbadala wake unaonekana kuwa ni Yikpe Germain. Huu ni kwamba wote ni usajili uliofanywa katika dirisha ndogo la usajili. Lengo kubwa ni kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambalo lilionekana kuwa na changamoto mwanzoni mwa msimu. Uwepo wa wachezaji hao ama kuwepo kwa wachezaji hawa unafanya waingie katika vita ya namba kutokana na aina yao ya uchezaji kuweza kufanana. Hivyo juhudi za kila mmoja wapo ndio zitakazoamua ama zitakazomfanya mmoja acheze. Nchimbi na Yikpe wote ni wachezaji ambao wanatumia nguvu zaidi na kupiga mashuti, lakini Nchimbi kinachombeba ni kuanza kukubalika mapema mpaka kusajiliwa, huku Yikpe akifanyishiwa majaribio ama alianza kwa majaribio kikosini Young Africans. Hata hivyo, Nchimbi amekaririwa na kusema kwamba anaamini akicheza na Tariq Seif Kiakala anakuwa bora zaidi kutokana na aina ya uchezaji wao kuendana kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ni vita ya Ditram Nchimbi dhidi ya Yikpe Germain ambaye amesajiliwa kikosini Young Africans. Vita nyingine iko pale mitaa ya Kariakoo na Msimbazi, John Raphael Bocco dhidi ya MK14. Namzungumzia Meddie Kagere. Kocha mpya wa Simba Sven Vandenbroeck anaonekana pia kutumia mfumo wa 4-5-1, yani 4-5-1. Katika mfumo huu anakuwa anamtumia mshambuliaji mmoja peke yake. Hali hii itawafanya Meddie Kagere na John Bocco kuingia katika vita namba, huku wote katika msimu uliopita wakitumika kama washambuliaji wakianza pamoja. Pacha yao ilionekana kuwa bora, hali iliyomfanya kocha wa zamani Patrick Aussems kupiga kelele kwamba kukosekana kwa Bocco umekuwa akimtumia Kagere peke yake. Seven pengine anaweza akaonyesha umma Ni wapi Aussems alikuwa anakosea. Kwa hiyo vita kati ya Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Lakini kuna vita nyingine hapo hapo Msimbazi, Jonas Mkude dhidi ya Brazil Gerson Fraga kwenye eneo la kiungo cha ukabaji pale Simba, moto unawaka tayari. Jonas Mkude yuko katika ubora wake, huku Gerson Fraga naye akizidi kuweza kuchanganya. Ukongwe wa Mkude umekuwa ni nguzo muhimu katika kikosi cha Simba, lakini uwepo wa Fraga umeanza kumtishia Mkude, kwani watu wameanza kumwelewa Brazil huyo. Wakati huo huo, kiungo mwingine Mzamil Yasin ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa hivi karibuni, naye atakuwa na kazi ya ziada, kwani ugumu wa namba unazidi kuongezeka kikosini Young Africans. Kocha atakuwa na wakati mgumu sana kuweza kufanya maamuzi kwamba nani aanze kati ya Jonas Gerard Mkude ama Gerson Fraga ama ni Mzamiru Yassin, yupi kati ya hao anatakiwa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Ni vita pale Kariakoo na Msimbazi. Vita nyingine ipo kati ya Mapinduzi Balama Kipenseli dhidi ya Faisali Salum Feitoto katika eneo la kiungo. Klabu ya Yanga patakuwa pia na patashika, kwani ujio wa Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye tayari ameonekana kuanza kufanya vizuri ama kuaminiwa, na nafikiri ule mchezo wa watani wa jadi kama wengi ambavyo wanasema akiwemo Kevin Novat kwamba unaondokaga na wengi na unakuaga na mengi pia. Kuna baadhi ya wachezaji huwa wanapotezwa baada ya mchezo ule, lakini kwamba ikitokea ulifanya makosa kwenye ule mchezo basi pengine tunaweza tukakusahau kama baadhi ya wachezaji, lakini kama ilitokea ukafanya mazuri kama alivyofanya Mapinduzi Balama, basi inawezekana ukazidi kuaminiwa, kwa sababu nafikiri ndio mchezo ambao huwa unaonyesha kipimo ama unaweza kutoa tafasiri ya kwamba nani ambaye anastahili kuwepo kwenye kikosi husika. Balama ni kama anamkosesha amani kiungo Faisali Salum Feitoto ambaye alikuwa akipata nafasi mbele ya kocha Mwinyi Zahera, lakini Balama amezidi kuwa bora zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, huku upande wa Faisali ukiwa na ukimya kutokana na kutokupata nafasi ya kutosha uwanjani. Bao la kwanza ambalo alilifunga Balama la kuachia roketi ya masafa marefu dhidi ya Simba. Tukimuuliza mwalimu Kashasha hapa anaweza akatuambia kwamba shuti lile lilikuwa na urefu pamoja na spidi ngapi, anaweza akakwambia. Na bao ambalo liliweza kuwarudisha Yanga mchezoni baada ya kutanguliwa kwa mabao 2-0 na kupata sare ya bao 2-2, na ilimfanya awe kipenzi cha wanajangwani. Mambo kwa Feitoto yanatarajiwa kwenda kombo na kuwa magumu, kwani kiungo huyo na wengine akiwemo Abdulaziz Makame pamoja na Mohamed Isa Mo Banka wanafanya vizuri kikosini Young Africans. Sasa kocha Luc Eymael atakuwa na kazi, amtumie nani? Mapinduzi Balama, Faisali Salum Feitoto, Mohamed Isa Mo Banka, lakini pia hapo hapo yuko Abdulaziz Makame Bui. Kwa hiyo hii ni vita ya pale mitaa ya Jangwani. Tyron Santos, Kennedy Juma, Erasto Nyoni. Hii ni vita ambayo iko pale tena Kariakoo na Msimbazi, na kuna utata kweli katika msimu huu, hasa baada ya kuja kocha kwa Seven Van der Broek ambaye ameonekana kuhitaji zaidi beki mrefu wa kati na mmoja mfupi. Hali hiyo inamfanya Nyoni aondolewe katika kikosi cha kwanza ambapo alizoeleka yeye kucheza na Pascal Sigiwawa, lakini hivi sasa anacheza Kennedy na Wawa au Tyron pamoja na Wawa. Nyoni muda huu anajipanga kuhakikisha kwamba anafanya kitu mara mbili zaidi ambacho kitafanywa na Tyron pamoja na Kennedy ili kuhakikisha anarejea katika kikosi cha kwanza ambacho anaonekana anakosa nafasi ya kuweza kuanza kikosini hapo. Mzungumzia mzee wa Ouagadougou ambaye anaanza kupata changamoto pamoja na baadhi ya nyota wengine ambao wapo sasa hivi kikosini Simba Sports Club. Andrew Vincent Dante, Ali Mtoni Sonso. Hii ni vita nyingine. Kukosekana kwa Dante mwanzoni mwa msimu kulimfanya Mtoni Sonso acheze pacha na Yondani na kuweza kutengeneza chemistry moja nzuri sana katika nafasi ya ulinzi wa kati.
Yanga na hata anacheza kama beki pia wa kushoto bado anafanya vizuri. Namzungumzia Ali Mtoni Sonso. Wawili hawa wamekuwa ni wakabaji wazuri na huitwa beki namba 4, kwani Lamine Moro pamoja na Cotton Kevin Patrick Yondani huwa wanatambulika kama beki namba 5. Hivyo Sonso na Dante kutakuwa na kazi kubwa, kwani kwenye mchezo wa Simba na Yanga Sonso alianza na Yondani alicheza vizuri, na hata alipoingia Dante ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza tangu kuweza kumaliza mgomo wa maslahi, na bado alifanya vizuri na kuonekana wazi kutakuwa na kazi ya ziada ya mtu kuweza kupata namba kwenye kikosi hicho cha kwanza. Japokuwa nimekuwa nikitazama wakicheza Kevin Patrick Yondani pamoja na Ali Mtoni Sonso, kumekuwa na maelewano ya hali ya juu, huku pembeni akicheza mtu mzima Juma Abdul Mnyamani, lakini pia upande wa pili akiwepo Paul Godfrey Boxer. Nafikiri laini ya nyuma inakuwa imekaa vizuri zaidi pengine. Sasa hii ni vita nyingine ambayo inaweza kusema kwamba itakuwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa. Farouk Shikalo dhidi ya Metacha Mnata. Makipa hawa wote ni wa timu za taifa. Metacha ameitwa mfululizo katika kikosi cha Tanzania, huku Faruk akiitwa katika kikosi cha timu ya taifa pale nchini Kenya, na ushindani wao katika kikosi cha Yanga ni mkubwa mno kutokana na wote wawili kuwa katika viwango bora, na ndio maana kila mmoja anapopata nafasi huamua kuweza kufanya kweli langoni. Faruk ni kama amejihakikishia namba baada ya kuokoa hatari nyingi dhidi ya Simba na kuwahakikishia kwamba kuwabakisha Yanga mchezoni hadi wakapata sare ya mabao 2-2. Alinukuliwa golikipa mchanga ama kijana Ramadhani Kabwili na kuhusiana na Farouk Shikalo pamoja na Metacha Mnata, na yeye binafsi akakiri wazi kwamba wote ni wachezaji wazuri na kila mmoja anapopata nafasi basi kumekuwa na namna ambavyo anapambana. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa mzuri anapokuwa amepata nafasi, kwa mujibu wa Ramadhani Kabwili. Vita hii nyingine ya mwisho ni vita ambayo ita kuwepo na sasa hivi tayari imeshaanza kuwa vita sasa, mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale. Beno Kakolanya ambaye baada ya kusajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club hakuwa anapata nafasi kutokana na kuaminiwa kwa golikipa namba 1, namzungumzia Aishi Salum Manula ambaye amecheza michezo mingi mfululizo na baadhi ya watu wengine wakisema kwamba anahitaji kupumzika ama apate mapumziko kidogo kwa ajili ya kuweza kupisha nafasi hiyo. Na mchezo wa watani wa jadi nafikiri ndo uliweza kuamua na kutengeneza vizuri hii vita baada ya lawama nyingi ambazo zilimwendea na mzungumzia Manula ambaye baada ya mchezo ule alilaumiwa sana na mashabiki wa Simba Sports Club, na wakaamua Simba kuweza kubadilisha makipa mfululizo chini ya Manula. Amepita Deogratias Munishi Dida, lakini pia alipita Saidi Mohamed Nduda, lakini msimu huu picha limekuwa tofauti kabisa tangu alivyosajiliwa Beno Kakolanya ambaye alikuwa na msimu mzuri kipindi kile akiwa na Young Africans kabla hajaamua kuweza kuachana nao na kukaa pembeni. Kakolanya tangu amejiunga na timu hiyo amecheza mechi 9 hadi sasa na ameonyesha kiwango kikubwa baada ya sare ya mabao 2-2 dhidi ya Yanga katika dimba la hapa jijini Dar es Salaam la Mkapa, dabi ya Kariakoo. Mashabiki walianza kuimba tunamtaka Kakolanya, wakionyesha kupoteza imani na Manula licha ya kwamba kiufundi hamna bao kati ya mawili hayo ambalo kusema kwamba makosa ya kipa vyote iwavyo vita ya namba 1 ya Simba kati ya Ben pamoja na Manula sasa nafikiri itakuwa imeanza rasmi. Na kwenye michezo hii mfululizo kuanzia kombe la Mapinduzi, Beno Kakolanya amecheza michezo yote miwili, na mchezo ambao Simba pia wameucheza jana ni mchezo wa 3 mfululizo kwenye ligi kuu sasa, na ile miwili ya kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Iko wazi sasa, Beno Kakolanya ameanza kuaminiwa na mchezo wa watani wa jadi unaondokaga na wengi. Yache maoni yako ni yapi? Jiunge kwa ku subscribe.